Baada ya Wema Sepetu kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akilalamika na kusema kwamba kilichotokea watu wanamwandama sana, lakini kiuhalisia yeye hahusiki kwa lolote lile na ameshaamua kumwachia Mungu na binadamu aendelee kusema, yeye hatojali chochote kile. Haji Manara amekuja kuzungumza kuhusu Wema Sepetu na kuja kuwajibu wale wote ambao wanasema Wema Sepetu aliweza kupandikiza mimba mara mimba ya AI. Mastori yalikuwa ni mengi sana, na huyu hapa Haji Manara anazungumza kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Ni kipi ambacho kipo? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara yako kwanza kufika hapo, basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi kwanza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe. Kilichotokea baada ya Wema Sepetu kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia kuna video ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kwamba Wema Sepetu akizungumza na kusema yeye atasikiliza kila kitu ambacho anakisema, lakini hatoacha kuamini kile ambacho anakiamini, na anajua kabisa kila jambo ambalo lipo limetengenezwa na Mungu na mipango ya Mungu haiwezi kupanguliwa, na yeye anaendelea kuamini kwamba ipo siku atafanikiwa na ipo siku atafanikisha mambo yake. Hivyo mambo yote ambayo anaongea binadamu yeye hatojali, na mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kumhusu yeye, yeye haangalii chochote kile. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram pia amekuja kuandika kwa kile ambacho kinaendelea, huku akisema kwamba binadamu wamezaliwa waweze kuongea, hata ukifanya jambo zuri kiasi gani lazima wataongea, huku akitolea mfano ambapo Harmonize pamoja na Diamond Platnumz waliweza kusaidiana sana. Diamond aliweza kumsaidia sana Harmonize na baada ya hapo Harmonize akatoboa, lakini this time around inaonekana kwamba Diamond ni mtu mbaya. Lakini ukiachana na hivyo, pia Diamond Platnumz aliweza kuwasaidia watu Tarime pale Mara, lakini waandishi baadhi tena Bongo FM pale waliweza kuposti miongoni mwa wachambuzi walizungumza na kusema kwamba Diamond alikuwa anatengeneza kiki, asipotoa msaada watazungumza na akitoa msaada watasema anaringa. Hivyo Wema Sepetu anatakiwa aendelee kuwa mstaarabu na mpole tu, kwa sababu binadamu wameumbiwa kuongea. Hata ukifanya jambo gani zuri lazima wao wataendelea kuongea tu. Hivyo Haji Manara akamaliza kwa kuandika hivyo. Baada ya hapo, comment iliyofuata ni ya Wema Sepetu akionyesha ishara ya upendo na kusema nashukuru sana mzee wangu, hakika umeendelea kunipa moyo, lakini mimi nikwambie tu sijali kwa kile ambacho nakizungumza, bali mimi nimeamua ni focus na maisha yangu kwa sasa, niendelee kulea familia yangu. Najua ipo siku watakuja kustaajabishwa na ipo siku watakuja kushangaa sana, kwa sababu wapo wengine ambao hawanitakii mema kwenye maisha yangu. Vipi kwa upande wako hiki ambacho kinaendelea, watu wakiendelea kumzegea sana Wema Sepetu na kuzungumza kwamba anasema Wema hakupata ujauzito wowote ule, bali ilikuwa ni drama na story ambazo ziliweza kutengenezwa. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani ya mipaka ya Tanzania. See you next time, lakini nakuomba sana usubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa. See you next time. Ciao.